Serikali imeimarisha mikakati ya kurejesha usalama katika eneo la Baringo Kaskazini kwa kutuma maafisa zaidi wa GSU pamoja na magari yenye silaha. Hii ni kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya eneo hilo ambayo yamesababisha vifo vya watu 13 na wengine 2,000 kulazimika kuhama makwao. Safin Achieng Ouma ana maelezo zaidi.
Ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Baringo. Maelfu ya watu wamelazimika kugura kwao, wengine wakiomboleza wapendwa wao waliouawa katika misururu ya mashambulizi ya majambazi na wezi wa mifugo, eneo la Baringo Kaskazini likiwa limeathirika zaidi.
We know we have been talking to the people of this region, wale watu wanahusika na mambo ya kuwizi ya mifugo, lakini hawajasikiza. Naamini sasa tunataka serikali itumie mbinu tofauti.
Serikali imeongeza idadi ya maafisa wa GSU katika eneo la Baringo Kaskazini kukabiliana na wahalifu wanaowahangaisha wakazi.
Hatuja kuwa na kituo cha usalama karibu na wananchi. Kwa hivyo ndio maana tumeamua kwamba wale officers yetu ya GSU tuweke kambi pale Kosile ili wananchi waweze kurudi katika sehemu hiyo.
Maboma mengi hapa yamesalia mahame, familia zaidi ya 2,000 zikilazimika kuishi katika kambi mbalimbali kwa kuhofia usalama wao.
Nataka kuuliza makanisa, nataka kuuliza development partners to come to the rescue of people from this part of the world.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, serikali inalenga majangili hao sugu ili kurejesha hali ya kawaida eneo hilo upesi. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.